Mtazamaji wa Mchuchuma TV, hapa ni katika eneo la halmashauri ya mji wa Njombe ambapo leo hii limefanyika zoezi la upandaji wa miti rafiki na maji aina ya mivengi, ambapo zoezi hili limeongozwa na mkuu wa mkoa wa Njombe, ambapo siku ya leo imewekwa historia kwa miaka 60 ijayo ya Muungano.
Ya miaka 60 ya Muungano wa nchi zetu mbili, Tanganyika na Zanzibar. Na eneo hili tulilopanda miti ya kumbukumbu ni eneo la halmashauri ya mji wa Njombe, ambao tunaamini watakapokuwa wakiadhimisha miaka 60 mingine ambayo itakuwa ni miaka 120, tunaamini Njombe itakuwa sasa ni jiji kwenye miaka hiyo, na kumbukumbu ya miti hii itaishi. Lakini ni eneo ambalo kwenye mpango wa halmashauri ya mji wa Njombe ni eneo maalum lililotengwa mahususi kwa ajili ya viwanja vya michezo. Kwa hiyo tunaamini kwamba miti hii itakuwa ni kumbukumbu kwa sisi ambao ni viongozi tuliopo Njombe leo, lakini kwenye kizazi cha leo wakiwemo hawa watoto wanafunzi wanaoshuhudia hapa kwamba miti hii ilipandwa wakati nchi yetu inaadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio miaka 60 tu, tukiwa na tumefanikiwa zaidi kuwa na rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaweza tukasema katika miaka 60 tunaye Dr. Samia, ambaye katika hotuba yake ya jana tarehe 25 Mheshimiwa Rais alielezea historia ya nchi yetu kwamba tulipokuwa tunaungana tulikuwa na wanawake watatu katika muhimili wa bunge, lakini hatukuwa na mwanamke yote alikuwa anaongoza muhimili. Katika miaka 60 tunapoadhimisha, tunao wanawake wawili wanaoongoza mihimili, tunao wabunge zaidi ya 100 wanawake bungeni. Tulipokuwa tunaungana tulikuwa na wanafunzi 14 wa vyuo vikuu na chuo kikuu kimoja cha Dar es Salaam. Lakini leo tunapoadhimisha miaka 60 nchi na zaidi ya vyuo 46, tukiwa na wanafunzi zaidi ya 200,000 walioko kwenye elimu ya juu katika utaalamu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo miti hii ni kumbukumbu nzuri sana kwenye mkoa wetu wa Njombe, ni kumbukumbu nzuri kwenye kizazi chetu, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kizazi chetu muungano sasa ni wasisi vijana, na ni wasisi vijana kwa sababu kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022, sehemu kubwa ya wananchi tulionao leo wamezaliwa kwenye nchi inaitwa Tanzania. Tunalo kundi ambalo sio kubwa sana ambalo limezaliwa kwenye nyakati za Tanganyika na Zanzibar. Kwa sisi tunapashwa kubeba muungano kwa wivu mkubwa na tuulinde muungano kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio fahari yetu sisi. Kama alivyosema Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, muungano wa Tanzania ni lulu ya kipekee kwenye uso wa dunia. La mwisho ni kuwahamasisha wananchi wa Njombe. Njombe ni mkoa ambao kama ambavyo Mheshimiwa Rais wakati wa birthday yake alizungumza kwamba kampeni ya upandaji wa miti Njombe sio jambo kubwa. Tunachohamasisha sana na Njombe ni kuchangamkia fursa zaidi ya upandaji wa miti katika maeneo ya ile miti ya kibiashara, mathalan upandaji wa miti ya parachichi, lakini waendelee kuangalia fursa kwenye miti ambayo wanakaa nao muda mrefu wanaitunza kwa miaka 15 20. Sasa tunao miti ambayo ndani ya muda mfupi wanaweza wakaivuna wakapata pesa.
Zoezi hili limeshirikisha viongozi mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe, akiwemo meneja wa wakala wa misitu Tanzania TFS wilaya ya Njombe ameweza kuzungumzia zoezi hili na mkoa huu umepanda miti mingapi kwa mwaka huu wa 2024 kuanzia mwezi Januari mpaka sasa.
Datus Kashamakula, mimi ni mhifadhi misitu wa wilaya Njombe. Panda jumla miti 1,000 ya vyanzo vya maji, miti rafiki ya vyanzo vya maji katika eneo la chanzo cha maji hiki kinachojulikana kama Nyikamtwe. Shughuli ya upandaji miti ni shughuli ambayo tumeianza muda mrefu tangu mwezi Januari, mapema mwezi Januari, na imekuwa ikiendelea katika maeneo yote ya wilaya ya Njombe. Kuanzia mwezi Januari tumepanda jumla miti milioni 13 katika eneo la wilaya nzima ya Njombe. Lakini jumla ya miti hiyo, katika miti hiyo kuna miti milioni 1,200,000 ambayo imegawiwa na TFS kwa wananchi, kwa taasisi za umma na zisizokuwa za umma, ambayo imepandwa kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Lakini pia Kati ya miti hiyo jumla ya miti ya vyanzo vya maji pekee 155,000 miti hiyo imepandwa kwa kipindi hicho hicho cha kuanzia Januari mpaka mwezi Aprili mwaka huu. Maadhimisho haya ya miaka 60 ya Muungano pamoja na zoezi la leo la upandaji miti kunatoa ujumbe kwa jamii kwamba jamii tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya upandaji miti kama shughuli endelevu.
Maendeleo makubwa yakipatikana kwa wanawake kabla ya uhuru mpaka kufika sasa kwa miaka 60 ya Muungano, tumeona wanawake kwa sasa wanapata mikopo. Wanawake oye! Juhudi zote hizi zimefanyika kwa awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Pia tumeweza kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamefika katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanapanda miti, ambapo pia imekuwa historia kwao katika hii siku ya Muungano ambayo imeweza kukusanya viongozi mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe kuhakikisha kwamba wanasapoti zoezi hili na kuazimisha siku hii kwa kupanda miti katika eneo hili, na baadhi ya wanafunzi wameweza kuzungumzia faida za Muungano.
Kwa majina naitwa Astelina Jimmy Mligo, natokea katika shule ya Mabatini Sekondari kidato cha tatu. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea muungano. Muungano ni kitendo cha kuunganisha vitu viwili na kuunda kitu kimoja. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kitendo ambacho Tanganyika na Zanzibar iliungana na kutengeneza nchi moja ambayo ni Tanzania. Kitendo hichi kilifanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Washiriki wake alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni kutoka Tanganyika na Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa ni kutokea Zanzibar.
Kwa majina naitwa Rosemary Raymond Rutunguru, natokea shule ya sekondari Mabatini kidato cha tatu. Faida za muungano huu: kuimarisha ulinzi na usalama na kuendeleza utamaduni wa nchi mbili.